Sisi katika Ahlusunna hatuna mambo ya matawi kwamba tuna tawi letu huko tunalilisha sisi, eh? Wakitaka jambo ndo tunawasaidia, tawi letu lile, eh? Vipi hao anjamaa zetu tawi? Mambo ya tawi na mashina tunayaachia miti huko na mahizbi. Sisi hatuna mambo hayo. Maadamu ni mtu salafi, tunamjua ni salafi, tutampenda na kumsaidia kwa usalafi wake. Hatutaki kujua ni tawi la nani, sijui ni shina la nani, mzizi wa nani, haya tuhusu hayo sisi. Ndio maana nakuta mahaba baina yetu ni makubwa na watu wanasaidiana bila kuangaliana. Nyie nani? Hawahitaji kujua mambo hayo. Nyie masalafi? Naam. Dawa yenu ni ipi? Unawasimulia dawa yetu ni hii, maulama wetu ni hawa, basi nyie wenzetu. Watatoa mchango wa viwanja, watatoa mchango wa msikiti, watasaidia mambo, hawataki kujua. Na pengine kila mmoja na usajili wake, usajili wa kinchi huu, pengine kila mmoja na taasisi yake, labda huyu anaitwa Ibn Uthaymeen Foundation na mwingine Ibn Baz Foundation, mwingine sijui Muhammad Aman Al-Jami Foundation. Haya mambo wala hayawashughulishi. Jambo lao ni hili. Haya ni majina tu ya kuzugazuga mambo kwenye nchi hii, kwa sababu ndio utaratibu, lakini sio msingi wa kutuunganisha sisi. Dawa hii wameifanya masalafi miaka, wakizungumza maneno haya na wakiwazodoa mahizbi, na mahizbi wamedhurika na jambo hili mpaka leo hii. Kwa hivyo sisi bana tunatiana nguvu wenyewe kwa wenyewe, hakuna haja ya kutafuta kadi ya wanachama hapa. Lakini mahizbi, lazima uwe mwanachama hai bwana. Mmesahau mambo yaliyopita hapa nyuma. Wanachama na ulipie, kuna ada ya mwezi, ya mwaka, na wewe unakuwa una haki zaidi kuliko mtu mwingine. Ahlus Sunna hawako hivyo.